Kuishi kwa upendo wa kweli, kuhamasisha na kuinua wengine, huacha alama za kudumu kwa kila moyo uugusao. Kwako wewe influencer, kiongozi, mkongwe wa mistari ya Bongo Fleva toka enzi, presenter na wa 7 Media mkurugenzi. Kiumbe mnyumbulifu mwenye kuziendea fursa na vitu tofauti tofauti waziwazi. Kwa imani isiyoyumbishwa, mithili ya mti imara kwenye upepo mkali. We ni gwiji, umejitoa kimasomaso kumsifu na kumtangaza unayemkubali. Huu ni mfano wa moyo thabiti usio na chembechembe za unafiki. Huu ni upendo wa kweli. Anayesifu atasifiwa na nani? Wapo ndio, ila nataka nikupe maua yako B Levo ba leo mapema ukiwa hai, tena kwa moyo mkunjufu, naomba nipe lako sikio.
Tunakwenda. Ndio maana nimemwambia nimeshaandika urithi wa watoto wangu wote. Maanake manyumba hamna, kwa ni t-shirt, majinzi, manini.
Haikuwa rahisi safari ya mziki iliyojaa visa vingi na mikiki mikiki. Iko wazi nafasi ya udiwani ulistahiki, maana wewe ni kiongozi mahiri, hili halipingiki. Na ulivyoinuka ukainua wengine kwa haki. Tumeona Seven Comedy, tumewaona wana na kupa taji na kupa kiti. Maisha magumu mtaani hatucheki, kwa namna ya kipekee ukaileta furaha ya kweli, na sasa vicheko havikwepeki. Unapokea tu matuzo, maana kila kona umefiti. Hakika wewe ni almasi nyingine inayoangaza kwa sauti. Kuichanganya biashara, sanaa, uongozi na maisha mengine ni kipaji. Mungu si athumani, twaona maendeleo yako thabiti yenye uimara wa saruji. Una roho ya shukrani na kuthamini mchango wa wengine kwenye safari yako, huo ni mtaji. Baba Levo, wanaokutazama wanaona ubora wako kwa miji na vijiji. Watu sio Mungu, maana yeye ndo mpaji. Hivyo basi, endelea kupigilia msumari, zidi kuwapa vijana fursa, maana wengi umewaajiri. Iko wazi umegusa mioyo ya wengi tayari. Hakika wewe ni influencer hodari, na hilo sio sisi tu, mpaka wao wenyewe wamekubali. Naam, kalamu yangu yaona jana, leo mpaka sasa, na kwa sauti ya mamlaka nazipangusa kurasa. Ni mimi Mwanagenzi Abdulkadir Masa.